Here is the difference. Moyo wa chua, cha kwanza utakuwa umesinyaa. Moyo ni msuli, the heart is a muscle. Kwa hiyo usipodunda unazoea kuto kudunda. Basically, matokeo yake unaanza kusinyaa, lakini pia namna mapigo yake ya moyo yanavyokuwa yanakuwa ni tofauti. Yaani mapigo ya moyo yanakuwa sio yale efficient ya kuweza kufanya damu ipump. Sawa. Matokeo yake kuta za misuli ya moyo zinaanza kuvimba kwa sababu si zilisinyaa, chemba zile zimepungua uzito, yeah, sorry, zimepungua ujazo, chemba za moyo zimepungua ujazo, moyo umesinyaa. Na matokeo yake sasa, huyu moyo wake, ili damu iweze kufika kila mahali kwa wakati na kwa ufanisi, itabidi upump kwa pressure kubwa. Therefore chua atadevelop pressure. At the same time, Kinabo ambaye yeye aliuzoesha moyo wake kufanya mazoezi, yani aliuzoesha moyo wake kupampu damu na kusupply damu akiwa anakimbia kilomita 21 na anafanya hivyo kila labda kwa wiki mara tatu. Alafu at the same time huyo huyo Kinabo anaingia gym kunyanyua chuma kizito kilo 60 80 kwa wiki mara mbili. Kwa hiyo anaufundisha moyo wake kupampu damu, mwili ukiwa una mahitaji tofauti tofauti, mwili ukiwa unakimbia, mwili ukiwa unanyanyua chuma, mwili ukiwa umekaa, mwili ukiwa umelala, mwili unakuwa una mazoea, moyo unakuwa una mazoea ya kuwa healthy. Ile mishipa ya damu, zile kuta za moyo wa Kinabo zinakuwa ziko strong, safi kabisa. And that is how Kinabo hatakuja kudevelop pressure. And that, my dear friend, is how maisha bwete yanasababisha pressure.